Gazeti Mwananchi, habari kubwa inasema uchaguzi Zanzibar wazuia mabilioni, Chadema ACT wamtaka Dr. Magufuli aingilie kati, lakini fedha hizo zingetumiwa na serikali ya awamu ya tano kwa miradi ya maendeleo. Habari hii inapatikana katika ukurasa wa 4. Lakini pia habari nyingine inasema taasisi za kidini duniani kumpa tuzo ya amani Lowassa. Na katika habari picha ukurasa wa kwanza inamuonesha Rais John Magufuli akiongoza kikao cha baraza la mawaziri Ikulu jijini Dar es Salaam. Hicho ni kikao cha kwanza cha baraza la mawaziri cha serikali ya awamu ya tano. Kasi ya Magufuli ya baini vyeti feki 219, habari katika ukurasa wa 5. Naingia ndani sasa mwa gazeti hili la Mwananchi. Kuna habari ambayo inasema Tanzanite ya mabilioni ya naswa uwanja wa ndege, 10 watimuliwa TANESCO. Habari hii inasema wakala wa ukaguzi wa madini nchini TMAA imetaifisha madini aina ya Tanzanite yenye thamani ya shilingi bilioni 2.5 yaliyokamatwa uwanja wa ndege wa kimataifa wa Kilimanjaro KIA wakati akisafirishwa kwenda nje ya nchi. Akizungumza na waandishi wa habari jijini hapa, naibu waziri wa nishati na madini Dr. Medard Kalemani alisema madini hayo yenye uzito wa gramu 2871 yalikamatwa Desemba 15 wakati Jan Anarung raia wa India alipojaribu kuyatorosha kwenda nje ya nchi kinyume cha sheria. Lakini habari nyingine, mchungaji na mkewe kula Christmas wakiwa gerezani. Habari inasema mchungaji wa kanisa la Pentekoste la kijiji cha Itaja David Mtipa mwenye umri wa miaka 59 na mkewe Maria Filipo mwenye umri wa miaka 45 watasherehekea siku kuu ya Christmas wakiwa gerezani baada ya kushindwa kutimiza masharti ya dhamana. Wawili hao ambao jana walipandishwa kizimbani wakituhumiwa kushindwa kumpatia huduma muhimu mtoto wao na kumsababishia madhara ya kudumu ya afya yake watarudi mahakamani Desemba 28 iwapo jitihada za kupata dhamana iwapo watafanikiwa kutimiza masharti yao kabla ya sikukuu hiyo kubwa kwa waumini wa dini ya Kikristo. Wanandoa hao ambao wanatuhumiwa kushindwa kumhudumia mtoto wao Timotheo kwa miaka 12 mfululizo iliyopita hadi kufikia umri wa miaka 30, sasa walitakiwa kuwa na wadhamini wawili ambao wangewekewa dhamana ya shilingi milioni 1 kila mmoja. Nyumba 5600 kuvunjwa Dar. Ni vilio, simanzi, majonzi na nyuso zilizojaa huzuni vilitawala bonde la mto Msimbazi, wilaya ya Kinondoni jana, wakati nyumba zilizojengwa kinyume cha sheria zilipokuwa zikibomolewa. Bomoa hiyo iliyoanza kutikisa juzi imezifikia zaidi ya nyumba 200 kati ya 5600 zinazotarajiwa kubomolewa jijini Dar es Salaam. Watakaokumbwa na shughuli hiyo ni wananchi wote waliovamia na kujenga nyumba hizo kwenye mabonde, maeneo ya wazi, hifadhi za mito na fukwe za bahari ya Hindi. Nyumba 5600 kuvunjwa Dar es Salaam. Ni gazeti Mwananchi. Lakini pia nikiingia katika kurasa wa 4, uchaguzi Zanzibar wazuia mabilioni. Ni habari ambayo inasema hivi, kufutwa kwa matokeo ya uchaguzi wa Zanzibar kumesababisha bodi ya shirika la changamoto za milenia MCC linalomilikiwa na serikali ya Marekani kuahirisha kuidhinisha mkataba ambao ungeiwezesha Tanzania kupata mabilioni ya fedha za miradi ya maendeleo. Tamko la MCC limetokana na uamuzi wa tume ya uchaguzi ya Zanzibar ZEC kufuta uchaguzi wa urais wa visiwa hivyo na uwakilishi kwa maelezo kuwa kulikuwa na ukiukwaji wa sheria, kanuni na kutoelewana miongoni mwa wajumbe wa tume hiyo. Uchaguzi Zanzibar wazuia mabilioni. Lakini pia kuna habari inasema kasi ya Magufuli ya baini vyeti feki 219. Habari hii inasema kasi ya mawaziri wa Rais John Magufuli kufanya ziara ya kushtukiza na kutoa maagizo kwa watendaji imeanza kufumua uozo baada ya jana kubainika kuwa na watumishi 219 kati ya 704 wa serikali wameajiriwa kwa vyeti vya kughushi. Sakata hilo liliibuka baada ya waziri wa nchi ofisi ya Rais, Menejimenti ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora Angela Kairuki kutembelea idara ya vitengo vya ofisi ya Rais, Menejimenti ya Utumishi wa Umma. Kutokana na sakata hilo, Kairuki ameagiza idara ya usimamizi wa rasilimali watu, yani utumishi, kuwachukulia hatua watumishi hao waliotumia vyeti feki kupata ajira serikalini. Kasi ya Magufuli ya baini vyeti feki 219. Ni gazeti Mwananchi. Gazeti Raia Tanzania, habari kubwa inasema wazungu Ukawa waiponza Tanzania. Habari katika ukurasa 4 ni baada ya vijana hao kukamatwa wakitaka kufanya udukuzi. Job Ndugai awatoa hofu wa Tanzania. Chadema NEC walumbana. Nikiingia kurasa za ndani kuna habari ambayo inasema Hakuna haja ya kupiga goti kwa wahisani. Lakini pia TMA yazindua mfumo wa kuboresha huduma. Mamlaka ya hali ya hewa Tanzania TMA imezindua mfumo wa kuboresha uboreshaji wa huduma za hali ya hewa kwa kushirikiana na kituo cha kimataifa cha utafiti cha Marekani IRI. Imeelezwa mfumo huo utawawezesha watumiaji kupata huduma kwa urahisi kupitia tovuti ya TMA. Ikizindua mfumo huo jana jijini hapa, mwenyekiti wa bodi ya ushauri ya TMA, mwenyekiti wa bodi ya ushauri ya TMA Buhari Nyenzi alisema utasaidia kwa kiasi kikubwa kuendana na mabadiliko ya sayansi na teknolojia duniani. Lakini pia habari nyingine inasema mkataba wa wahisani, mkataba wasainiwa ujenzi barabara ya Arusha Holili, lakini pia mgongano waibuka malipo PSPF na waathirika wabomoa bomoa wa haha. Ni gazeti Raia Tanzania. Zanzibar Leo habari kubwa anasema Kigwangalla kuwanyoosha watumishi waliopinda, lakini UVCCM Arusha yataka wasaliti watoswe na TMA ya watahadharisha waishio mabondeni. Ni gazeti Zanzibar Leo. Nikiingia kurasa za ndani, kuna habari ambayo inasema vyombo vya habari vilifanya upendeleo uchaguzi mkuu, lakini pia Vuai awataka wana CCM kujiandaa uchaguzi kwa marudiano. Habari za kimataifa, Japan, Indonesia kushirikiana kijeshi na hatimaye makundi hasimu Libya yakubaliana. Ni gazeti Zanzibar Leo. Gazeti Jambo Leo, sauti ya jamii, habari inasema, nikiangalia katika ukurasa wa kwanza kuna habari ambayo inasema waziri awafungia geti wafanyakazi wa wizara ni waliofika kazini baada ya saa 1:30 asubuhi. Nyumba 180 za bomolewa Dar, lakini 12 wafa ajali ya New Force. Na katika habari picha inaonyesha askari wa usalama barabarani na wananchi wakiangalia ajali ya basi la New Force iliyotokea wilayani Kilolo mkoani Iringa jana.